Hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya, na nilipo ni katika wilaya ya Chunya ambapo yanaendeshwa mafunzo ya wahudumu wa afya kwa ngazi ya jamii. Mafunzo haya yanaendeshwa kwa wahudumu kutoka katika kata 11 huku akinufaisha wahudumu zaidi ya 70 kutoka katika wilaya hii ya Chunya. Na mafunzo haya yanasimamiwa na taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na mamlaka za kiserikali katika sehemu husika wakiwa chini ya ufadhili wa UNICEF. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Mimi kama mkurugenzi msimamizi mkuu na mtendaji mkuu wa shughuli za halmashauri nategemea sasa kuona mabadiliko makubwa sana kwenye wilaya yetu ya Chunya kwenye masuala mazima ya afya, kuanzia kule kwenye ngazi yetu ya jamii kwa kuwategemea nyinyi. Masuala mazima ya mimba za utotoni nalo ni changamoto kubwa, hasa kwa vijana wetu hawa walio kwenye umri ule wa balehe, kwa wasichana na kwa wavulana. Tunawategemea nyinyi mkaendelee kutoa elimu hiyo kwao. Si mbaya wewe ukitoka siku moja ukaenda shuleni pale kwenye shule yako ya msingi au shule yako ya sekondari ukasema leo nimekuja kutoa elimu ya afya ya uzazi. Mimi nawapa kibali hicho kuanzia leo, kwa sababu shule hizo wawezeshaji ziko chini yangu. Watoto wote wasome mpaka wanamaliza pasipo kupata ujauzito. Najua mtaenda kushirikiana na watendaji wa vijiji. Mtendaji wa kijiji yeyote akishindwa kukupa ushirikiano, simu kwa mkurugenzi. Mtendaji wa kijiji yoyote akishindwa, wala usihangaike na mtendaji wa kata, umesikia? Wala usimsumbue DMO. Mtendaji wa kijiji amekusumbua, message kwenye simu ya mkurugenzi, utaona kitakachomkuta ni nini. Na wenyewe wameanza kujua, na leo nitakuwa nao kwenye kikao pale. Kwa hiyo ujumbe huu ninaowaambia naenda kuwaambia na wenyewe pale. Naenda kuwaambia watendaji wa vijiji wenyewe na watendaji wa kata wote pale waende wakasimamie hili na wawapeni ushirikiano wa kutosha.
Ikifika wakati wa kujifungua awahi kwenye vituo vya kutoa huduma. Toka Januari mpaka leo kwa Chunya nzima tumeshapoteza wamama 4. Watatu walifia nyumbani baada ya kujifungua, mmoja alifia hospitali, alikuja amechelewa. Na kazi hii haiwezi kufanywa hospitali peke yake, nanyi mna jukumu. Tukizungumza afya ya uzazi kwa rika balehe, tunahitaji tupunguze kasi ya maambukizi. Sisi kasi yetu ya maambukizi ni 6.9%. Tuna wagonjwa huko kwenye tiba 13,000. Kwa kuzungumza afya ya uzazi, mna jukumu la kuwaelimisha vijana wa rika balehe huko, na wale walioko kwenye tiba wameze dawa vizuri, wingi wa virusi ushuke, wapunguze uwezekano wa kuambukiza wengine.
Masuala ya afya, ukiwa mhudumu wa afya lazima uwe na usiri. Sio unakwenda kule kwa sababu wewe ndio mhudumu, basi unapata mambo kwenye nyumba fulani au kwenye familia fulani, wewe ndio unatangaza kijiji kizima. Matokeo yake watu watashindwa kuja kutoa ushirikiano na wewe, na wataendelea kupata shida ya elimu ya afya kuto kuipata vizuri kwa sababu ya tabia yako. Kwa naomba kwamba mnapopata elimu hii lazima mkubali kwamba ni siri. Sasa mnapewa, mnaenda kupata, mnaenda kushirikiana na wananchi kutunza siri za matatizo ya familia zao.
Kwa majina naitwa Zawadi Dakika kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa. Taasisi ya Benjamin Mkapa kwa kushirikiana na UNICEF inatekeleza mradi wa kuimarisha huduma za afya ngazi ya jamii hususan kwa vijana balehe. Mradi huu unatekelezwa katika halmashauri za wilaya 12 za mkoa wa Mbeya na Songwe. Katika mradi huu taasisi imefanikiwa kuweka wahudumu wa afya ngazi ya jamii 1084 ambao wao watakuwa chachu ya mabadiliko katika ngazi ya jamii na ni kiungo cha kuwezesha jamii kupata elimu ya afya, lakini kuhamasisha kwenye masuala mazima ya chanjo ya Uviko 19, lakini pia kuwafikia vijana katika kuimarisha huduma za afya kwa ujumla, hasa kwenye afya ya uzazi, lishe na kuondoa ukatili wa kijinsia katika jamii zao.
Naitwa Lutnes Mbisa, ni mratibu wa waja halmashauri ya Chunya. Malengo hasa ya mafunzo haya ni kuwaandaa hawa waja kwenda kuhamasisha Jamii iweze kupambana na changamoto zake kwa kutumia fursa zilizopo kwenye jamii. Hawa watakuwa ni viungo kati ya jamii na watoa huduma. Tunatarajia hawa waja wakapambanue ama wakatambue zile changamoto ambazo jamii zao zinapatikana kwenye jamii zao. Wakishazipambanua waweze kutumia fursa zilizopo za hiyo jamii ili waweze kutatua hizo changamoto zao. Lakini pia hawa tunatarajia wakahamasishe pia waelimishaji wa vijana balehe ili iweze kutusaidia kupunguza hizi mimba za utotoni ili watoto waweze kufikia malengo yao.
Naitwa Zawadi Jackson Kiamba, ni mnatokea kata ya Makongorosi, kitongoji cha Zakini. Kwa sasa tunaenda kufanya kazi ya hudumu, kuwahudumia wanajamii tulio karibu nao, kuanzia ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji mpaka kata. Sasa tunaenda kufanya kupunguza hizo mimba za utotoni kwa kuwapa elimu mbalimbali, kwa mfano mashuleni, vituo vya bodaboda, kwenye hatutaogopa mpaka kwenye baa tutaenda kwa ajili ya kutoa kupunguza mimba za utotoni na pia tabia ambayo ni hatarishi kwa vijana.
Jina naitwa Mestina Baiwelo Mkandawile. Natokea katika kijiji cha Mafyeko, mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Kwa mafunzo haya ya siku 12 tumejifunza dhidi ya ukatili wa kijinsia na tumejifunza ndoa za utotoni na tumejifunza kuhusu wajawazito ambao wanajifungulia majumbani na pia wanapoteza maisha. Tutafanikisha kama wahudumu ngazi ya jamii kwa kutoa elimu ya kutosha na kuweza kuelewa kabisa, na kama sio wahudumu wa afya, tukitoa hiyo elimu ya wajawazito kuhusu yani vifo visijitokeze tena kwa mama wajawazito, ni kwenda kutoa elimu ya kutosha na hao watu waweze kujifungulia katika vituo vya afya.